In this life. You cannot be anybody else. Bwana asifiwe sana. Shida tuko nayo katika jamii sasa hivi, tuna watu wengi ambao sio halisi, ni miigo. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako muulize, wewe ni photocopy ya nani? Unaiga nani? Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitaka kujua society yetu ni ya kuiga, angalia vijana wetu vile wanavaa, vile wanafanya mambo. Bwana asifiwe sana. Saa hii najua kuna fashion zenye zimekuja za ajabu ajabu. Iyangingia. Suruali longi ni mzuri, lakini imechana chana.
Imearuliwa.
Unashangaa mtu kabisa mwenye akili yake timamu, utaendaje kununua longi ambayo imekatakatwa?
Imearuliwa.
Imerauliwa, na wewe unanunua unauliza pesa ngapi? Lakini kwa sababu uliona na unataka kuiga mtu. Bwana asifiwe. Sasa unataka kutuonyesha mapaja. Tukienda pale kwa bucheri tunaona ingine kubwa ya ng'ombe. Na wewe unataka kutuwekea mapaja tuyaone. Roho ununue imechanja chanjwa. Ushindwe na ushindwe mfululizo. Bwana asifiwe. Sema pastor yeye ako outdated, yeye hayuko kwa fashion. Injili haibadiliki, ni ile jana, leo na hata milele. Afadhali nikwambie ukweli uende mbinguni kuliko nikufiche na uende jehanamu. Bwana asifiwe. Ulichovaa, angalia unaiga nani. Lazima uhakikishe ya kwamba hauishi maisha ya mwigo. You are the original God. Elewa wewe katika ulimwengu huu hakuna mtu mwingine kama wewe. Hata nikizaa watoto 50 hakuna atakayekuwa kama mimi. Watakuwa na sura kama yangu, wataonekana sura ni kama yangu, akicheka ni kama mimi, lakini hawezi kuwa mimi. I am the original. Praise the name of the Lord. Na vile Mungu alinileta katika ulimwengu huu, nina assignment yangu katika maisha haya. Kuna kile Mungu aliniita kufanya dunia hii. Siko hapa kujaza dunia, siko hapa kusukuma wengine, siko hapa kusaidia wengine kuishi. Niko hapa na assignment ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima uelewe juu yako kuna tume ya Mungu, na kwa sababu kuna tume ya Mungu lazima uyafate maagizo yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini tumepoteza waimbaji original? Tuko na photocopy. Tunasikia mwimbaji anasimama anachukua microphone, anaanza kuimba tabia mbaya sana. Ana injili anaimba. Hakuna injili kwa wimbo. Hakuna uwepo wa Mungu kwa nyimbo. Mtu anaimba akitoka hapo, badala watu kutoka wamebarikiwa, anatoka na matatizo zaidi ya ile alikuja nayo. Kwa sababu ya wimbo ni kuleta utukufu wa Mungu. Praise the name of the Lord. Sababu ya Mungu, ya wimbo ni kufikisha ujumbe wa Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Lakini wimbo za siku hizi ni zipi? Ilego, ilego. Ah. Ukorudilia birecha una baro. Ukorudilia birecha. Sisemi hizo nyimbo ni mbaya, lakini unaangalia nyimbo, you don't see God. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The songs that are nyimbo za tenzi mpaka sasa zikiimbwa bado zina nguvu. Bwana asifiwe sana.
Haijalishi utajaribu kumodernize namna gani, nyimbo za tenzi they have still power. Bwana asifiwe. Zikiimbwa na mtu aliye katika roho zina nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia jirani yako muulize, wewe ni photocopy ya nani? Bwana asifiwe. You shall diligently keep all these commands which I command you to do them. Jambo la kwanza nawaambia, the command that God is giving the children of Israel, the first thing is to obey. The second thing anawaambia, it is to love the Lord. Bwana asifiwe. Hebu soma, mwambie.
Ya maagizo ni waagizayo kufanya.
Ehe.
Kwanza ni kumpenda Bwana Mungu,
Angalia jirani yako mwambie kumpenda Bwana. Bwana asifiwe. Alafu aendelea.
kutembea katika njia zake zote.
Haya, mambo mawili tu nataka ushike hapo. Kutembea, yani kumpenda na kutembea katika njia za. Uliza jirani yako unampenda Bwana? Muulize wiki hii umefunga mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Angalia jirani mwingine muulize, kesha ulikuwa wapi? Ulipenda usingizi kuliko Bwana? Angalia vizuri mwambie ulipenda usingizi kuliko Bwana. Bwana asifiwe. Kumpenda Bwana yamaanisha kujipatiana kwake. Wewe uwe wake na yeye awe wako. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo unafika mahali Paulo anasema sio mimi ninaishi, ni Kristo anaishi ndani yangu. Kwa sababu yeye na Kristo hawatengani. Sasa wewe na Yesu mko namna gani? Si kama umewahi sikia watu wale wanakuambia kama sio hii wokovu leo hii ungaona. Ama ni yetu huyu Yesu. Chini kidogo tuonane. Unaelewa huyu mtu kona Yesu ambaye ni kama hirizi. Anavaa saa ile anataka, saa ile hataki anawe wapatane mundu kumundu. Mwambie jirani yako, penda Yesu kwa moyo wako wote. Mambo yawe mazuri, kaa kwa Yesu. Mambo yawe mabaya, kaa kwa Yesu. Mwambie Yesu atakutetea. Praise the name of the Lord. Matatizo tulionayo ni kwa sababu sisi ni Wakristo wa msimu, wa seasons. Kuna wengi saa hii ni kuokoka wameokoka tena, maana Disemba waliweka Yesu chini. Alipoenda akasikia Wanasukusia ndio hao imewekwa album ya Wanasukusia, akasahau ameokoka, akaanza kusukusia. Maana Yesu wake ikifika kwa muziki anawekwa wapi? Angalia jirani yako mwambie Yesu wangu halinganishwi na chochote. Bwana asifiwe. Ati kuna pombe ya jamii. Kuna pombe ya jamii. Sasa hii lazima tukunywe kama jamii. Kwa nini wewe uabudu madhabahu ya pombe na wewe umeokoka? Eh? Ati ukifika kwa jamii unaweka Yesu chini. Sikiza, hata iwe jamii huko sio kwenu, huko ni kuunganishiwa, uliunganishiwa. Wewe ulikuwepo katika mawazo ya Mungu hata kabla ya kuzaliwa. Unanielewa? Sasa wacha kujiona kama Yahweh na uache kukua judged kama mahali ambapo umetoka Yahweh. Yaani ukijiangalia unajiangalia kulingana na kijiji cha Yahweh kama Nyangena. Wewe si wa huko, hata kama ulizaliwa huko. Huko ni kuunganishiwa, uliunganishiwa ukawekwa huko. Lakini wewe ulikuwa idea ya Mungu. Ulikuwa kwa mawazo ya Mungu. Na ndipo wakati Mungu anamuita Yoshua anamwambia, ana Yeremia anamwambia hata kabla hujaumbika katika tumbo ya mama yako nalikujua.
Sasa kama siku haku ameumbwa na alijulikana, kumaanisha alikuwa kwa mawazo ya Mungu. Sasa wewe huko sio mahali ulipotoka, wewe ni wa Mungu. So wakifanya vitu vya kinyoro, wachana nayo, ile ambaye haihusishi Mungu, kataa, sema nimeokoka. Kama ni kukulaani, wacha wakulaani.